Katika mkutano wa wadau wa bioteknolojia ulioambatana na mkutano mkuu wa mwaka wa Chama cha Bioteknolojia Tanzania kwa mwaka 2023, hatimaye mkuu wa mkoa wa Morogoro ambaye ni muasisi wa chama hicho Adam Malima amesema kuwa katika miaka 7 ya Chama cha Bioteknolojia Tanzania imetoa fursa ya kutambua wapi walikotoka na wapi wanaenda, lengo likiwa ni kuhakikisha maendeleo ya sayansi ndani ya jamii yetu ya Tanzania inakuwa ni kichocheo kwenye kilimo na maendeleo ya viwanda.
Tunaelewa kwamba maendeleo ya sayansi ndani ya jamii yetu ya Tanzania itakuwa ni kichocheo kikubwa kwenye mapinduzi ya kilimo na maendeleo mengine ya viwanda, ya afya na kadhalika. Kwa hiyo leo tumekaa tunazungumza na tumekubaliana kwamba katika miaka 7 hii ambayo tumeunda hii jumuiya tumefika wapi na tunahitaji kwenda wapi. Kwa hiyo mimi naamini na nimefurahi kuwa miongoni mwa waanzilishi wa chama hiki. Mimi ndio nilikuwa mwenyekiti muasisi wa kwanza na kusikiliza yale yote ambayo yamefanikiwa ndani ya miaka 7, lakini ni wapi sasa tunapotaka kwenda ili kuhakikisha kwamba chama chetu hiki cha wanasayansi wa bioteknolojia kinaendelea kuwa na mchango mkubwa zaidi kwenye maendeleo ya kiuchumi na kijamii ya Tanzania. Hilo ndio jambo kubwa sana. Kwa hiyo kwenye maendeleo ya kilimo, maendeleo ya ufugaji, maendeleo ya uvuvi na maendeleo ya mazingira, environmental biotechnology. Kwa hiyo yako mambo mengi sana ambayo kimsingi na Tanzania haiwezi kubadilika kama hatutokuwa na ufahamu na uelewa mkubwa wa mabadiliko makubwa ya kisayansi yanayofanyika duniani.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa Chama cha Bioteknolojia Tanzania Profesa Peter Msola amesema kuwa chama kina mpango mkakati wa kuhakikisha wanatoa elimu kwa Watanzania kuhusiana na bioteknolojia na umeanza na watunga sera, kwani bioteknolojia itakuwa ni nguzo katika kuleta maendeleo ya kijamii na kiuchumi.
Maendeleo, nchi yoyote tunayosikia imeendelea ni kwa sababu wamewekeza zaidi kwenye sayansi na teknolojia. Nchi ambayo haijawekeza kwenye sayansi na teknolojia haiwezi kuwa na maendeleo hata kidogo. Hatutakiwi kuwa na uoga, na ndio maana sisi tumeanza na wale watunga sera, wale wanasiasa wanaokaa huko kuamua mambo huko maofisini na sehemu zingine, kwamba hawa wakielewa itakuwa rahisi kuwaeleza hao wengine wa huku chini. Hawa chini wanasikiliza sana sauti ya serikali, wanakuwa na imani nayo, lakini sisi huku inakuwa bado. Kwa hiyo nini lengo letu? Sisi tumetengeneza mpango mkakati. Katika mpango mkakati kuna malengo kama 8. Mojawapo ni kuelimisha watu tukishirikiana na serikali yenyewe, na tumeshaanza kufanya hili. Tumekuwa na semina za wabunge, hasa wa kamati ya kilimo, mifugo na maji. Tumeshafanya nao zaidi ya mara 3. Tumekuwa na semina na makatibu wakuu wa wizara zote. Tumeshakuwa na mkutano kwenye ofisi ya waziri mkuu. Tumeshakuwa na mkutano kwenye ofisi ya makamu wa rais. Tumekuwa na mkutano na wakuu wa mikoa 7 katika kanda ya Ziwa katika kuelimisha matumizi bora ya teknolojia ya katika kilimo cha pamba. Kwa hiyo elimu hii, hili jambo hili ni moja ya mikakati katika hii mpango mkakati wetu ya kuelezea watu wengi zaidi. Na ili tuweze kuwafikia watu wengi, tunahitaji wanachama wengi zaidi.
Aidha, naye Profesa Jumanne Maghembe aliyewahi kuwa waziri wa kilimo ambaye ni mtaalamu wa masuala ya sayansi amesema kuwa bioteknolojia ni moja ya njia inayotumika kupata mazao bora, hivyo ni muhimu katika kuleta maendeleo ya kiuchumi hapa nchini.
Hivi madawa mengi ambayo yanatumika katika kupambana na magonjwa aina mbalimbali ni madawa yanayotokana na utafiti wa bioteknolojia. Kwenye kilimo, faida ambazo ni za wazi katika bioteknolojia haswa haswa kuongeza uzalishaji katika kilimo, kuongeza kwenye hekta moja, kama mazao ya kawaida yanakupa labda tani 1, mbegu za bioteknolojia mazao yale yale yanaweza kukupa tani 5 mpaka tani 6.
Kauli mbiu ya mkutano huo na wadau wa sayansi ni ubunifu wa bioteknolojia ni suluhu katika kujenga kesho iliyo bora. Akrim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.